Word, and his word healed them and delivered them from their destructions. He sent forth his word. It is that word that is sent that brings healing and that delivers people. And I want you to open your hearts. I want you to be ready. I want you to be attentive, because I know one thing. As the servant of God stands on this altar, the word that is going to release, the word in Isaiah says that God backs the voice of his servant. As he's speaking, as he's ministering, I want you to be very attentive, because through this word, you can locate your healing. Through this word, you can locate your deliverance. Doesn't matter what you're going through, as long as you receive the word that is being released, trust you me, you're going to walk into that breakthrough. And this day we have this amazing servant of God. Today he's all white. Man, this man of God dresses like, eish. Sir, we honor you and we acknowledge that it is Gloria that has dressed you. Thank you so much. Karibu sana. We love you. We love you so much. Karibu.
Hallelujah. Hallelujah. You have
And the victory. Hallelujah. You have won it all for me. Hallelujah. You have won the victory. Hallelujah. You have won it. You have won it all for me. Hallelujah. Hallelujah. You have won. You have won the victory. Hallelujah. You have won. You have won it all for me.
Amen. Asante, naomba ni waruhusu mkae. Asante ni praise. Wanapendeza ama vipi? Keep it up, keep it up like that. Ninashukuru sana wote, ninaomba tukae katika uwepo mzuri wa Bwana Yesu. Ninawashukuru wote kwa kuwepo katika siku hii muhimu. Ninapenda nianze kwa kuwashangilia wanawake wote ambao wamezaa watoto au mtoto ama una mipango ya kupata mtoto. Nikupongeze kwa sababu hiyo kazi ni kazi ambayo sio rahisi. Nina wamama wengi sana ambao naweza nikawashangilia leo nikawasherehekea, lakini nimekuwa nikimwaza mamangu mzazi. A few years ago aliniambia akiwa mjamzito, mimi nikiwa ndio ananitarajia, alianza kupata mawazo kwamba ajiue, na akapanga ataenda kujitosa kwenye dimbwi la maji iliyokuwa karibu na mahali alipokuwa anaishi hiyo miaka. Akaenda akiwa amenuia kabisa kwamba anaenda kufa, lakini alipofika kwenye hilo dimbwi, akiwa anajipanga mahali atakapojirushia, akatokea mtu fulani akamwambia, mama, samahani, nina swali, naomba uniambie ama unafahamu kwa mtu fulani. Akasema anafahamu. Akamuelekeza haraka haraka ili aondoke, ndo yeye aweze kumalizia mipango yake ya kuweza kuua mtume ambaye alikuwa ndani yake. Na kwa neema ya Mungu yule bwana akamwambia, hapana, naomba unipeleke. Hivyo ndivyo niliokolewa.
nikiwa tumboni mwa mama yangu. So wakati kwa ninawaza kwamba hii ni siku ambayo nina kumbuka nilizaliwa, nikawa ninashangilia jitihada ya wazazi. Mambo mengi wanayopitia sio mambo ya kawaida. Wazazi wetu wengine hawakusoma, lakini licha ya kutokuwa na elimu wamelipa gharama kubwa ili sisi tuwe na heshima, tuwe vile tulivyo. Kwa hivyo wamama, kwa mara nyingine tena tunawasherekea hapa Turning Point Church. Mjue nyinyi ni watu wa thamani, nyinyi ni watu ambao ni you are our heroes. Hata kama mambo hayakutokea labda ulivyotarajia, napenda ujue tunawashangilieni sana. Wiki kadhaa zilizopita nilimpigia simu mama mkwe wangu, mama wa Pastor Grace. Nikawa ninampigia simu kumjulia hali na kumkumbusha kwamba nimetuma ile posho ambayo huwa ninampatia kila mwezi. Na akawa amefurahia kwamba amesikia sauti yangu. Na unajua hawa mama wazee ukiwapigia simu kama sio wao wamepiga hawakati, wanaiacha. Wewe ukipiga ndo kata. Sasa nilipopiga kwa sababu ni mimi hakukata. So nikasikia ameangua kilio cha maombi. Akaomba maombi mpaka mwenyewe nikalia. Akaomba kama 2 minutes. Akasema, Baba, namuombea mwanangu, Mungu unajua sijamzuia apate mke mwingine, mpatie mke. Akapiga maombi, akapiga maombi. Yani huku analia. Niliguswa sana. Wamama ni watu wa maana sana. Naomba tuwashangilie wamama wote. Happy Mother's Day. The Lord bless you kwa ajili ya kutulea. Wengine wamama hawa waliolewa na wanaume ambao hawajulikani ni nini ilikuwa mbaya na wao, lakini hawa wamama walistahimili mateso yote hayo. Kwa hivyo sijui mama yako akoje, lakini mimi mwenyewe nikiwaza mambo ambayo mamangu amepitia, ninashangilia sana. Ninashangilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao labda hamna mama yenu ameondoka, kama vile Pastor Grace ameondoka, mkumbuke uzuri wa alipokuwa hai, ni mambo gani ambayo huyo mzazi wako alifanya, na uhakikishe hautamwaibisha katika maamuzi yako na katika malezi aliyokulea. Kwa mara nyingine tena tuwashangilie wamama wote. Happy Mother's Day. Amen. Ninashukuru kwa hilo tangazo Pastor Ken amelisisitiza la Jumamosi. Tutakuwa na kikao cha viongozi wote, wachungaji, mashemas, wazee wa kanisa, wanaoongoza idara mbalimbali kuanzia usafi, praise, committee ya land, wanaoongoza vijana, wanaoongoza watoto, kiongozi yote, wewe ni katibu, secretary, treasurer, nani, coordinator, ujue hicho kikao ni kwa ajili yako, usikose. Amen. Ni mwezi wetu wa Breakthrough Causing Prayers. Lakini kabla sijaanza, nilipokuwa ninawaza kuhusu siku hii, nikawaza na ningependa kuishangilia namna gani ama kuikumbuka siku hii namna gani, sababu nimegundua watu wana celebrate their birthday tofauti. Kuna watu wanatumia hii siku kuhakikisha wanachangisha hela kwa ajili wamezaliwa. Mpaka kesho mimi sijawahi kufanikiwa kuwa na nia ya hiyo. Kwa hivyo usiogope, siwezi nikafanya hivyo kwa sababu najua na wewe ulizaliwa. Sikuzaliwa peke yangu, Pastor May naye alizaliwa the same month. Kwa hivyo nikawa ninawaza in terms of impact. Nikawa ninawaza in terms of impact kwamba nimefanyeje. So nikaandika kitu kidogo, nikasema nishirikishe ushuhuda. Ni kitu gani Mungu amefanya kwako akinitumia mimi. So nilifurahia kuna mmoja ambaye nilisoma tu kidogo asubuhi, najua wengi wameandika, labda nitaona baada ya ibada, akanikumbusha Namna alivyokuwa amehangaika kupata watoto, na alikuwa na mateso na magonjwa ambayo yalikuwa amecheza na tumbo la uzazi. Na kwa neema ya Mungu tumeomba na yule mama, na Mungu baada ya miaka mingi akampatia mapacha, vijana wawili mapacha. So aliandika ule shuhuda, nikasikia kufarijika sana. Mimi, when it comes to celebration, I think about impact. Kama hakuna impact, mimi sioni haja ya kucelebrate kitu. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa neema yake ambayo amenipatia, na kwa wote ambao wametoa shuhuda kubwa kubwa, kama mtumishi wa Mungu kutoka Mwanza, askofu mwangalizi wa makanisa ya Jesus Restoration Church, Pastor George Mkabwa. Huyo mtumishi ameandika mambo ya ajabu sana, na yule ni mtu wa mkubwa sana, na mheshimu sana mtumishi yule wa Mungu. Ameandika vitu vya kutia moyo namna nimemsaidia, na mimi nikiongea ninaongea vile yeye amenisaidia. Utukufu wote upewe Bwana Yesu. Amen. Tuangalie basi, tuendelee mfululizo wetu wa somo Breakthrough. Alafu ukikubali kuomba, uhakikishe unafuata kanuni ambazo zinasababisha maombi yako yajibiwe. Kwa sababu kwa mujibu wa hili andiko, watu wengi wanaomba lakini hawapati majibu. So nitakuwa ninawasisitizieni leo kukaa namna fulani ya kukuwezesha maombi yako yajibiwe. Yeremia 33 na mstari wa 3, Mungu ametuwekea kanuni za maombi. Anasema niite, and the next thing anasema nitakuitika. Niite nami nitakuitika. Kwa hivyo unapoanza maombi lazima kwanza uamini kwamba Mungu ataitika. Unapoanza kuomba, iwe unaombea uchumi, iwe unaombea familia, iwe unaombea chochote, uwe na uhakika kwamba Mungu amesema niite nami nitaitika. Hiyo iko vizuri kabisa. So ni vizuri wapendwa, tuamini. As you begin praying, ujue you are praying to a prayer answering God. Nasema hivi kwa sababu wapo watu ambao wanaomba na hawajali ama anajibu ama hajibu. Lakini nataka ujue ili upokee upenyo. Unapoanza maombi lazima kwanza usettle in your heart, God will answer. God will answer your prayer. Hallelujah. Alafu akimaliza kuitika, Biblia inatuambia vile atakavyofanya. Ataanza kufichua vitu, ataanza kukuonyesha mambo, ataanza kufanya vitu ambavyo haukuwa unavitarajia. Hiyo ni kitu lazima isettle ndani ya moyo wako hata kabla hujaanza kuomba. Hapo ndipo tunasema umeomba kwa imani. Umeomba kwa imani. Kitabu cha Zaburi 91 na mstari wa 15, Zaburi 91 na mstari wa 15, Biblia inasema he shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble.
I will deliver him and honor him. Ni vizuri tuone Mungu anasema utaniita nami nitaitika ama nitajibu. Yani every time Mungu anatuonyesha sitaacha uniite alafu nikunyamazie. Ataniita nami nitamuitika. Lazima usettle in your heart that when you raise a cry to God, he will answer. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi wanafikiri you just dump your prayers, unasema kitu alafu unaacha. Hapana, lazima ujue unapoanza maombi, unayemwitia jina lake ataitika, ataansa, atajibu. Haleluya, atajibu. Yeye ni Mungu anayejibu maombi. Angalia Zaburi 116 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Naomba tufuatane vizuri kwa sababu hiki kitu ukielewa utagundua maombi yako yataanza kuwa na matokeo isiyo ya kawaida. Biblia inasemaje? Zaburi 116 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Biblia inasema haleluya, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Verse 2. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Biblia inatuambia God is not distracted. Anakusikiliza unapomwombea mmeo, unapomwombea mkeo, unapoombea kazi ya mikono yako, unapoombea your profession. Mungu anakuambia nimetega masikio nikusikie. Ninajua kuna mambo fulani fulani ambao kwako kama mwanadamu yanaonekana ni magumu, yanaonekana yasiyowezekana, lakini kanisa, Mungu ametutoa njia moja ya kuwasiliana naye, inaitwa maombi. If you pray, umuombe Mungu, ulitie jina lake, the rest of the issues atakushughulikia. Ni vizuri tuelewe hivyo. Mungu anatuonyesha he answers prayer. Yesu anataka maombi ya kila moja yajibiwe. Ndio maana alituambia tuombe, kwa sababu tusipoomba hana cha kujibu. Ndio maana Yesu akawa anawafundisha, anasema katika kitabu cha Mathayo 7 kuanzia mstari wa 9 hadi 11. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 9 hadi 11. Yesu anatusisitizieni, kutuhakikishieni kwamba just pray you will get an answer. Anasema kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Tuendelee 10. Au akiomba samaki atampa nyoka? 11. Anasemaje 11? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi njema, je, si Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema zaidi wao wamuomba? Kwa hivyo hapo sasa Mungu analinganisha, anasema babako ukimwomba kitu anakupatia hicho kitu ambacho umemwomba. Hata kama ni kitu kigumu, hawezi akakupatia kitu ambacho ni kibaya. Akasema nyinyi wanadamu na madhaifu yenu mnawapatia watoto wenu wanaowaomba vitu ambavyo ni vizuri, si zaidi Mungu wa mbinguni ambaye yeye ni mzuri kuliko wazazi wetu? Yeye ana kiwango cha juu. Biblia inasema tukimwomba atajibu. Every testimony ambayo I have ever shared here ilikuja through a prayer. Iwe ni waliopata mapacha, iwe ni wale ambao walikuwa na ukimwi Yesu akawaponya, iwe ni waliokuwa na kansa Yesu akawaponya, iwe ni waliokuwa na matatizo ya moyo ama matatizo ya damu ama mgongo ama nini, Yesu aliwaponya in answer to prayer. Iwe ni laana iliyokuwa inatembea kwenye familia, nikakuombea ukapona, ni prayer. Prayer ndo the trigger for breakthrough. When you pray, halafu Mungu ajibu, Tunasema umepata breakthrough. And in this month somebody will enjoy breakthrough kwa jina la Yesu. Katika mwezi huu naona utafurahia upenyo wako katika jina la Yesu Kristo. Ibrahim aliombea Abimelech ambaye alikuwa amemchukua mke wake Sara akiwa na nia ya kumwoa Sara, kwa sababu Ibrahim alipoulizwa huyu ni nani, alisema huyu ni dadangu. Abimelech akaona ni mdada mzuri, akamchukua. Biblia inasema Mungu akapiga Abimelech na nyumba yake wakawa matasa wote. Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa 17 na 18 akawaombea mpaka mifugo ilikuwa tasa. When he prayed, God answered. God answered. Mungu akafungua matumbo ya watu wote wa hiyo nyumba ya Abimelech baada ya Ibrahim kuwaombea. Your prayers will not go unanswered. Maombi yako yatajibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwenye Ayubu tunaona Ayubu 42 kuanzia mstari wa 8 hadi 10. Tunaona Ayubu alikuwa amepitia hali ngumu sana. Akapata marafiki watatu ambao walikuja wakaanza kumwambia mambo unayopitia ni kwa ajili umefanya dhambi, ni kwa ajili umefanya vituko. Wakawa wanamwambia lazima atubu na kadhalika na kadhalika. Lakini ilipofika pale, Biblia inasema Mungu akawakemea wale marafiki kwa sababu hawakumwakilisha inavyotakiwa. Na kwenye mstari wa 10 Ayubu akawaombea, na alipowaombea kipigo ambacho Mungu alikuwa amewaandalia kikaepuka. So we serve a God who answers prayers. Wewe ambao umekuwa ukiomba na unafikiria Mungu hatajibu na unafikiria Mungu amechoka, God will answer that prayer. Katika mwezi huu ninaomba mbingu ilithibitishe hili neno. I pray for confirmation that God answers prayers. Wengine mmeombea mambo magumu, hamna uhakika Mungu atajibu, lakini I stand here on behalf of God as his priest on this altar kukuhakikishia hilo ombi uliolia kwa machozi, uliolia ukiwa umesimama, ulioomba ukiwa umepiga magoti, this month may you receive an answer. Mungu akupatie jibu katika jina la Yesu. Una habari Mungu alimjibu Yona na aliomba maombi akiwa kwenye tumbo la samaki. Yaani sio kwenye altar kama unavyokuja madhabahuni. Alikuwa kwenye tumbo ya samaki siku tatu. Akaona hapa asipoomba mambo yake yataharibika. Akapiga magoti tumboni akaomba. Akasema Mungu nisamehe. Unanielewa tu mimi nilivyo, sipendi nini. Nilitaka wale watu wajue mimi ni mtumishi. Nilipowapatia neno wakaleta kiburi, nikaona ni bora waangamizwe. Mungu nisamehe na kadhalika. Biblia inasema Mungu alisikia hilo ombi katika Yona 1 mstari wa 17 na Yona 2 mstari wa 2 na 10. Unasikia aliomba from the belly of the fish na Mungu akasikia, na wewe maombi yako yatajibiwa. Sema amen. Sema amen. So again and again unaona Mungu anajibu maombi. Ndio maana ninataka uelewe leo, your breakthrough is tied to your prayers getting answered. Kwa hivyo lazima sasa ujue kazi ulionayo ni kuomba kwa namna kwamba maombi yako yatavuta majibu. Yatavuta majibu. Haleluya. Lakini kwanza tuangalie Mungu akijibu, Mungu huwa anajibu maombi namna gani? Ili nikupatie moja ya kanuni ambazo zinasukuma majibu ya maombi. Mungu huwa anajibu maombi namna gani? Sababu wengine wameomba, Mungu alijibu, lakini haukujua jibu limekuja. Kwa hivyo bado unaendelea kuomba. Mungu alikusikia, kama vile Biblia inasema Danieli alifunga mfungo wa siku moja, lakini Biblia inasema ile siku ya kwanza alipoomba jibu likaachiliwa, lakini hakuipata hadi baada ya siku 21. Kuna wengine majibu yenu tayari mnayo, Lakini hamjajua the answers are within reach. Hamjajua kwamba Mungu alishajibu tayari. So katika ibada hii napenda nikusaidie kwanza uelewe, when God hears your prayers, how does he answer? Mungu anajibu kwa njia nne kuu. Number one, njia ya kwanza ambayo Mungu anajibu is by giving solution producing ideas. Maombi mara nyingi huwa tunayatumia kwa ajili ya kuleta shida kwa Mungu. So unapoomba, Mungu anakupatia wazo lenye jibu, wazo lenye suluhu kuhusu hicho kitu ambacho ulikuwa unamuomba Mungu. Kwa mfano, ninakumbuka wakati wa ujenzi wa hili jengo, nilikuwa ninakuja kwa sababu washirika wengi walikimbia mzigo. Mara nyingi wakati kuna mzigo katika madhabahu, watu wengi huwa wanaondolewa na shetani. Nasema hivyo kwa sababu shetani anaelewa hakuna anayeshiriki kazi inayohusiana na madhabahu ambaye huyo mtu anabaki vile, na sio yeye tu. Hiyo ndo miradi ambayo inakuwa generational. Hiyo ni miradi ambayo haitakugusa wewe, inagusa mpaka watoto wa watoto wa watoto wako hadi kizazi cha nne. Na kwa sababu hiyo miradi mikubwa kama ile ambayo tunafanya ya ununuzi wa land ama kujenga, unakuta adui lazima aondoe watu ili aweze kukuweka mahali ambapo anaweza akazuia kizazi chako, anaweza akakukawisha. Na ndio maana mara nyingi fuatilia, wakati kuna miradi inayohusiana na kanisa, lazima mpaka waliokuwa wanajituma kabla mradi uanze waondolewe. Lakini wale watu kuambia wachangie harusi, watachangia. Ukiwaambia wachangie msiba, wanachangia. Uambie wachangie school fees, watachangia. Lakini inayohusiana na madhabahu sio kitu cha kawaida. So wakati ule tumebaki wachache, nikawa ninakuja hapa, nikawa namwambia Mungu, hili kanisa ni lako, wewe ndiye mjenzi, ukilijenga malango ya kuzimu haitastahimili na kadhalika. Ninaendelea kuomba. Nilikuwa nafika hapa kwenye saa 2:30 hadi saa 3, ninatoka hapa jioni saa 12, hamna chochote, jua linanipiga, nikigongwa na jua sana, naingia kwenye gari, naendelea na maombi kwenye gari. Ninaomba Mungu a provide. Then nikiwa ninaomba hivi, Mungu akanipatia idea, akaniambia pigia mtu fulani umuulize hivi na hivi na hivi. Most of them Mungu alikuwa ananiambia usimwambie chochote, muulize unaendelea namna gani, na umwambie umekuwa ukimkumbuka. Just that. So I called 8 people. 8 people. Na nilipowaita everyone, baada ya kumjulia hali, kumsalimia, unaendeleaje, nimekuwa nikikukumbuka. Wanasema hata mimi nimekuwa nikikukumbuka sana, ninajua mambo yamekuwa magumu na COVID na COVID nini, unafanyeje sasa hivi? Ninawaambia kwa kweli niko kwenye ujenzi, ninamwamini Mungu tuweze kuendelea. Akasema basi naomba nitume 100,000. All 8 of them walituma 100,000 each one of them. Yaani hata usipopiga makofi, huo ni muujiza ambao tayari ulishaingia. When you pray, God gives you solution producing ideas. Sio, unanielewa vizuri? Sasa wewe labda uliomba, Mungu akakupatia wazo, lakini wazo lilipoingia ukaogopa. Ukaogopa kulitendea kazi. Majibu yalishakuja, lakini wewe bado unalegalega kama alivyosema Rais Kibaki, unalegalega tu huku, lakini jibu liliachiliwa. You prayed, God heard your prayer, akakupatia idea, akakuambia anza kufanya biashara fulani, mtembelee mtu fulani, pigia mtu fulani simu, ama anza kupika kitu fulani. God is a prayer answering God. Katika ibada kama hii, kuna ndugu alikuwa na matatizo mengi mengi kweli kweli. Akawa anamwambia Mungu, Mungu nisaidie, hakuna ajira katika nchi, sijui nifanyeje. Wakati mahubiri yanaendelea, akasikia maji, maji.
Maji. Akashindwa, Mungu anataka ninywe maji ama anataka nifanye kitu gani? Akawa anawaza, kwa nini Mungu ananiambia mambo ya maji, maji, maji? Ndo alipotoka ibadani, lile wazo sasa likatanuka vizuri, akaelewa kwamba aende, kulikuwa na mtu ambaye ana produce maji katika area yake, aende akaseme angependa awe agent, awe wakala wa kusambaza yale maji katika katauni kengine ambako hakukuwa na wanaotengeneza maji. Anapeleka maji, jioni anarejesha faida, anabaki na posho yake. Inaia, because alipoongea kile kitu ilikuwa ni idea ya Mungu. Hata kama ilikuwa ngumu, aliweza kuinuka, na within a year alikuwa na biashara yake, ameajiri watu, anahesabu hela za kutosha. Wapendwa wa Mungu, sio kwamba Mungu hakukujibu wewe. Jibu lilipokuja ulianza kulibishana nalo, kama ilivyo tabia ya Wakenya. Wakenya ni wagumu kufuata maagizo. Wakenya tunapenda kuedit, tunapenda kucriticize, tunapenda kupostpone maagizo. So Mungu anakupatia kitu, una edit. Hii haiwezekani 2025. Nafikiri 2030. So unakuta kwa ajili umeedit agizo. Ni wangapi wenu mnajua kwamba sio kila kitu Mungu anakuambia ni rahisi? How many of you know that? Sio kila wakati unakuja kwa Mungu uko na shida atakwambia kitu kina make sense. Nimekuwa nikwambieni ule mfano wa yule ndugu ambaye alikuja kwa Yesu akamwambia anataka aone. Na aliposema hivyo, badala ya kuwekewa mikono macho yafunguke, Yesu akatema mate, akatengeneza udongo, matope, akamuongezea upofu. Mtu ni kipofu, anamuongezea. Wewe ungekuwa huyo ni ndugu yako, umempeleka kanisani kwenu, pasta wako anatengeneza matope akitumia mate, anaongeza kwa ndugu yako kipofu, ungerudi hilo kanisa? Not every time unamuuliza Mungu vitu atajibu kwa namna ambayo ni rahisi. As a matter of fact, maagizo mengine Mungu anatuambia ni stupid. It does not make sense because it did not originate from common sense. Umeelewa? Yeah, mambo ambayo Mungu anatuambia sio mambo ambayo yanao make sense. Mungu unamuomba kitu anakujibu, lakini njia ya kwanza jibu linakuja ni kukupatia solution producing ideas. Ndugu mmoja alikuwa university, akawa anahangaika mambo ya school fees nini nini, na alikuwa kwenye Christian Union, anaomba anaomba, Mungu nisaidie, wazazi wangu hawana uwezo, sijui hii sijui inaitwa nini, basari ya shule haitoshi, nimesahau ilikuwa inaitwa ya help nini nini, haitoshi. Akamuomba Mungu. Siku moja Mungu akamwambia, anza kufulia wanafunzi nguo, ununue mashini ya kufua nguo, alafu wewe unawachaji. Sasa amepata ile idea, akaamua hii ataichangamkia, akaamua kwenda kwa one of the sijui ni dean of student ama one of them. Akaenda akamwambia, mkubwa, mimi ninakuja kwa sababu mnajua hali yangu, school fees nini nini nini, ninaomba tu mnipatie idhini nilete mashine yangu, takuwa tunafulia wanafunzi nguo, alafu ninapata school fees. Yule teacher, yule lecturer aliyeambiwa hivyo akamwambia, goja nitaweza kupitisha hiyo mambo kwenye mchakato mzima, process zote hizo, alafu I'll get back to you. In a week that teacher alikuwa amenunua mashini, ameiweka pale, na wanafunzi walikuwa tayari wameshaanza. Solution producing idea aliongea, mtu mwingine akaidandia juu kwa juu, akaanza kufanya biashara. Hear the word of God. Wakati umeomba Mungu anasikia, lakini ni lazima uwe tayari. Ukipewa idea ya Mungu usiende kusema na wengine, kwa sababu wapo wengine ambao ni wajanja, wataichukua hiyo hiyo idea, wataifanyisha kazi. Ndio maana unasikia siku hizi kuna kitu kinaitwa kupatent. Yaani unalinda idea yako kabisa kabisa, unailinda kisheria kwamba hii ni my Idea. Unaweza ukaongea na legal counsel pale nyuma akakushauri how to patent ideas zako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu ambavyo nimeandika tayari viko na copyright. Hauwezi ukavitoa mahali pengine pasipo kwanza kuongea na mimi, unipatie posho ya kutosha niweze kukubali. Na ukifanya vinginevyo naweza nikakushtaki. Ideas ambazo Mungu anatupatia. Listen to this. Ideas produce ideals. Your ideal dream, your ideal level is going to be taken there by the ideas that God is going to give you. Na ndio maana wapendwa, ni lazima uwe mwazi, ufungue akili zako kupokea ideas. Na ndio maana nikawaambia sio vizuri kwa mtu yeyote kusema hamna kazi. Kazi ipo. Listen to the ideas ambazo Mungu anakupatia na utaweza kuondoka kwenye shida. Haleluya. Ninajua wengi tunatarajia Mungu afanye muujiza kama alivyowafanyia wana wa Israeli. Kwa sababu wale waliomba chakula, Mungu akaamuru kitchen ya mbinguni wapike chakula fresh kinaitwa mana. Malaika wakawa busy every day wanashusha chakula. Wao ni kutoka tu kwenye tenti, wanaokota, wanakula, wanajinoma, afya. Balanced diet ya mana. Hawakuwa na any recipe ya kureplicate ile mpaka wakaita mana. What is this? Ilikuwa ni mlo, ulikuwa balanced diet. Sasa nowadays Mungu hafanyi vitu kama hivi, ni adimu sana. Ni ziko, nisikufiche, Mungu anafanya hivyo lakini ni adimu sana. So the first way Mungu anajibu, solution producing ideas. So what is that idea yenye uliomba na baada ya maombi ukawa una wazo unaliwaza, alafu baadaye ukaona ila ile haliwezekani, ukaliacha. Kumbe Mungu amekujibu lakini hautaki kufuata njia za Mungu. Nimewaambieni Yeremia 33 na huo mstari wa 3 anasema nitaitika, alafu anaendelea kusema I will show you great and unimaginable things you never thought about. Kwa hivyo ni ideas. Ideas hazikuwa hapo mbele kabla ya kuomba, zinafuata maombi. Na ndio maana mimi nilipokuwa ninakuwa kama Mkristo mchanga, walituambia ukiomba usiwe mwepesi kutoka mbio mbio. Walikuwa wanatuambia unatulia kwanza, usikilize ama kuna kitu Mungu anadondosha kwenye moyo wako. Sio kama hivi unapiga maombi na vibrate hapa, unazunguka unazunguka in Jesus name, halafu unatoka. Sisi tulifundishwa ukiomba usiwe na haraka ya kuondoka kwenye magoti, tulia kwanza, usikie ama Roho Mtakatifu ana kitu ataangusha kwenye moyo wako. Mpigie Yesu makofi mazuri. Wengi ambao mmesoma Biblia mnamfahamu Esther. Esther Malkia aliingia ikulu akafikiria mambo sasa itakuwa mazuri mazuri nini nini. Within no time akagundua mfalme hana haja naye. Na for 30 days, a whole month, hamuoni mfalme. Na mfalme akaweka sheria, yeyote atakayeniona bila appointment including Esther atauawa. Ilipofika pale Esther akaambiwa na Mordekai aingie kwenye maombi, akamobilize watu wafunge na waombe siku 3, na ye mwenyewe akaingia kwenye fasting. Unajua ni sio kitu rahisi ufunge ili uonane na mumeo. Inahitaji uwe umepata ideas zisizo za kawaida. Akaomba, akafast. After kuomba na kufunga akapata idea kwamba hiki kitu ili kibomoke kabisa, ataandaa tu dina, halafu katika ile idea atamuita mfalme, halafu atamuita only one more person, Haman. Ideas. Sijui kama mnajua kuna mambo mengine yanatatuliwa na chakula. Just food. Just food. Yaani umpeleke mtu lunch, alafu shida inaisha. Hizi familia zenye vurugu vurugu, hebu mule pamoja mara mbili tatu, Mnasahau mavinyongo yenye mmebeba miaka inakwisha. Food is powerful. Food is powerful. Nawaambieni, food is powerful. Ndio maana katika majaribu primary ya shetani lazima atumie chakula. Shamba la Edeni alitumia chakula. Yesu yuko jangwani anamuahidi mkate. Ukibadilisha hii mawe iwe bread, we uko vizuri, uko sote. Anaelewa the power of food. Ndio maana huwa ninawashauri wangi, please make sure you know how to cook good food. Utaenda mbali sana kama unajua kupika vizuri. Iwe we ni mwanaume ama we ni mwanamke. Nisikia kamdada kengine kanasema kao kanatafuta mwanaume ambaye anajua kupika, kwa sababu yeye hajui kupika. Nikasema ai, atapata. Sababu hata wanaume wanaojua kupika hawataki kupika every day. So Esther alipopewa ile idea, hiyo ndio idea iliyoweza kuvunja njama ilikuwa imeundwa ya kuwaua Wayahudi wote. One more time, please kumbuka ni idea zipi Mungu amekupatia after you meditated, after you made a prayer. Ni idea ipi Mungu aliweka in your heart? Praise God. Hallelujah. Nakumbuka ili ninunue kawanja kangu ka kwanza, kapili, kwa sababu ka kwanza ni Mungu alinunua. Kapili ilibidi ni ije in form of prayer. So nimeomba nasema, Mungu, sasa ile ya kwanza ulininunulia nikaiuza, ndio tukanunua vyombo tukaanza huduma, sasa sina plot. Mungu vipi, fanya kitu. Mungu alinituma kwa one of the real estate agents. Akaniambia just enda umwambie hivyo, atakwambia what next. So nikaenda, wengi mnamfahamu mume wa Bishop Damaris. Nikaenda kwa Mr. Mranja, nikamwambia Mr. Mranja, mimi ninatamani sana kupata land lakini sina pesa. Akaniambia ana viwanja vingi tu, ni mimi nichague ninataka gani. Na akaniambia atanipatia time. Akaniuliza uko na pesa ngapi? Nafikiri nikamwambia either nilikuwa na 50,000 ama 70. Akasema hiyo imetosha, lete hiyo alafu uendelee kutoa na usiache. Akaniambia uwe consistent. Hiyo ndio imeendelea mpaka nikapata kanusu eka mahali ambapo tulimlaza Pastor Grace. Ilianza na idea. Sio kila idea Mungu atakupatia itakuwa rahisi. Nao ninaona nikiangalia ninaona kumbe Mungu aliwajibu. Ni venye mlianza kuedit vitu. Mungu alishajibu. Nimeona kuna watu mnasema ni kweli sana nimeona ugonjwa wangu ulianza wapi. Lakini leo unapona. Kama unabarikiwa sema amen. Njia ya pili ambayo Mungu anajibu maombi, anajibu by divine favor. Anakupatia upendeleo, anakupatia kibali. Ukiomba anakupa favor. Ni wangapi wenu mnafahamu kwamba kuinuka kwetu kunategemea sana kibali? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unavyo na sio kwamba unastahili, hapana, ni favor tu, ulipendelewa. Kuna wengi ambao wako more qualified than you, wako na greater connections than you, lakini favor huwa inafanya fanya vitu. I'm telling you, mimi ninawaambieni mambo ambayo nimeyaona. I have prayed and the answer came in form of divine favor. I remember niliporudi Kenya, gari yangu ya kwanza ilikuwa Toyota Noah. Na nilitaka van kwa ajili ya kubeba viti na speaker na nini. Halafu Mungu akatuma mshirika mmoja pale ambaye alikuwa na imani kubwa kubwa, ni watu ambao wamegusagusa hela. Ndio maana ni vizuri kukaribia watu ambao wamegusagusa hela. Ideas zao zinakuwa za maana sana. So siku moja huyu mpendwa akaja akasema, Apostle, hii ni basi, tunahitaji we na family car. Nikasema sasa viti vitakuwa, akasema achana na viti, think your family. Sasa mimi miaka yote ninawazaga huduma kuliko familia. So nikaanza kupata deliverance kidogo kidogo, lakini ombi langu nikamwambia okay, Sawa sawa Mungu, nimekubali niwe na gari la familia na nini na nini. Nikamwambia lakini sasa sina pesa. Akasema isikusumbue. The first thing unahitaji ni idea, sio pesa. Akasema idea zinazaa pesa. Akaniambia twende Kenjap. Twende Kenjap. Twende tukamsalimie mwenye Kenjap. Tukaenda pale nikamsalimia yule Mwindi ambaye anasema ni Mkristo, tukamsalimia. Akaambiwa huyu ni bishop nini, anataka gari. Akasema bishop, wakati ule mimi naangalia kanisa next day fulani. Akasema hapana, wewe bishop achana na kanisa next day. Akanipeleka kwa VW Touareg, kimashini cha utukufu na neema. Ukiwa ndani huko Mungu anaweza kaongea nawe haraka sana. Nikaenda nikakiangalia kidude kile, nikaangalia nikasema aisee, mbona kuna ushindi sana. Akasema hii gari ni ya milioni, wakati ule 2016 akasema nikiwa na milioni 3,800,000 atanipatia. Nikasema kwa kweli sina uwezo. Akasema isikupe shida, mimi nakulipia 800,000. Yeye mwenyewe huyu Mwindi akasema nakulipia 800,000. Nikapata ujasiri. Ile Toyota Noah akasema hii nikiangalia nayo naichukua na 800. Imeifika 1600. Kaniambia si umebakisha sasa only 1 million. Sio unaweza nikakupatia miaka kadhaa ukaondoa. Nikasikia ushindi. Yani nisiwafiche. Sikuwa ninaenda kununua gari. Nilikuja na kigari nikakipaki nje ya church. Mpaka watu wakakwazika, watu 15 wakahama kanisa. I'm telling you, kuna baraka zingine unapata favor ya Mungu mpaka watu wenye wanapenda ukiwa huku chini wanakwazika. I pray the favor you need to minimize your labor, receive it in the name of Jesus. Ile favor ambayo inatoka kwa Mungu wapendwa, iwe juu yako na mpaka kesho. Mimi ninajua ni kibali cha Bwana ndicho kinawezesha vitu vingine ambavyo wewe hauna uwezo navyo vikaja kwa njia rahisi. May you receive that favor in Jesus' name. So kila mara unapoomba Mungu anakupendelea. I have one of my very serious friends. Yeye anajiitaga engineer, lakini ni engineer wa class wa form 4. Yani alifika form 4, sio kwamba alienda university. Lakini Mungu alimpatia akili ya engineering mpaka na kampuni ameajiri watu, lakini ni form 4. Ndio maana nakwambia ukiomba God can give you favor. Uwe na kampuni yako, uwe na mwajiri, badala ya kutafuta ajira ukawa wewe sasa ndio unawapa watu ajira. I pray for you, kwa sababu hii grace iko katika hii madhabahu. Divine favor locate you in the name of Jesus. Hallelujah. Favor inashuka juu yako. Na ukiangalia kwenye Biblia, unajua favor ni kwamba unapata vitu ambavyo hustahili. Nehemia, katika Nehemia 1 alipokea brother yake anaitwa Hanani. Hanani akaja akamwambia, ndugu yangu, kule nyumbani kuta zimebomoka, makaburi ya baba yetu yako hovyo, una watu ambao wako hai kule wamesononeka, wamefadhaika, wana shida nyingi sana. Nehemia, kumbuka, ameajiriwa ikulu, ana maisha mazuri, ana amani. Biblia inasema akahuzunika, akachukua mfungo, akaanza kuombea ndugu zake na mji wako wa Yerusalemu vile ulivyokuwa. Halafu akaenda mbele ya mfalme Ahasuero. Mfalme huyu alijulikana kwa wale ambao wamesoma vitabu vya historia. Mkikutana na mfalme Cyrus, mtasikia this man alikuwa short tempered, hot tempered. Na wameandika vituko alivyofanya wakati hasira ilipanda. Siku moja alikuwa anafanya fundraising. Jenerali wake mmoja akatoa pesa nyingi sana. Akakasirika. Kwa nini atoe pesa nyingi hivyo? Anataka kujionyesha. Akachukua firstborn son wa yule general akamkatakata vipande kadhaa. Ati kwa ajili alikuwa ametoa fundraising, ametoa pesa nyingi sana kwenye fundraising. Wanaandika kwenye historia kwamba siku moja vile bahari huwa inarudi ikaja na nguvu sana, ikabomoa daraja.
ambayo alikuwa ametengeneza, akaamuru bahari itandikwe viboko 30. Sasa huyo ndiye boss ambaye alikuwa ameajiri Nehemia, na ilikuwa ni marufuku kuonyesha sura ya huzuni mbele ya mfalme Ahasuero. Sasa Nehemia alikuwa amehuzunika, yuko kwa fasting, hana nguvu. Ni wangapi wenu huwa mnafurahi furahi mkiwa kwenye fasting? Wacha hii ya 6 hours, ya 12 hours, ile unasema 24 hours hivi 3 days, utakuta sura tu imerefuka tu, hautaki kucheka kwa sababu njaa. Sasa Nehemia yuko kazini, amefunga na anaenda kupeleka vinywaji kwa mfalme. Mfalme akamwangalia kana, Nehemia ana huzuni. Alipomuuliza kwa nini hiyo sura mbele yangu, Biblia inasema sura ya pili, sura ya kwanza mwishoni pale, akisema aliogopa sana because alijua chochote chaweza kutokea. Biblia inasema akanongoneza ombi la haraka haraka, Mungu nipatie favor na huyu bwana nisije nikauawa. Akapata favor. Biblia inasema alipomuuliza nini, akasema nitawezaje kuwa na furaha, ndugu zangu, makaburi ya babangu, nini kuta nini. Akajieleza. Mfalme akamwambia kwani unatakaje? Akasema kama nimepata kibali niruhusu, nipatie leave niende nikajenge. Mfalme akasema hakuna shida, kila kitu utakachohitaji nina sign document zote za kupata maboriti, kupata miti, kupata nini, na watu wote ambao unataka wakusaidie wewe chukua. Inaitwa favor. Favor ikiingia sio jasho tena. Favor ikiwa juu yako sio kuhangaika tena. Favor inaongeza flavor. I pray for you in the mighty name of Jesus. Receive favor this month in Jesus' mighty name. Favor inakuja after you pray. Kwa hivyo ni lazima ukishamaliza kuomba unatafuta favor inakuelekeza upande upi. Favor inakuelekeza upande upi. Hallelujah. I was able to get that wonderful car by favor, not by size. Hallelujah. Najua muda sio mrefu hiyo gari itarudi. Kwa hiyo is one of my dream cars, Touareg. Yeah, gari yenye inaongea ongea na wewe mambo kadhaa. Intelligently engineered. Inanibariki sana. Amen. Number 3. Mungu anajibu namna gani? Of course ukipata Benz, kwa sababu labda kuna mtu ananisikiliza na Mungu amekuwa akimwambia, ukipata Benz, no argument, Benz. Hallelujah. Number 3, Mungu anajibu njia ya tatu by creating a divine opportunity. Anakutengenezea fursa maalum. Anakutengenezea mlango maalum. Fortune is a child of opportunity. Kismati cha baraka kinazaliwa na fursa ambazo Mungu anakupatia. Mungu anakufungulia mwanya wa mambo mazuri, anakuconnect with an uncommon mentor, ama anakupatia uncommon contract, ama anakuweka kwenye ofisi halafu unatambulishwa na mtu mkubwa. It is a one time chance, don't blow it. Hallelujah. Siku moja nikawahubiria hapa nikamwambia wapendwa, not everybody you meet is a person. Leo Pastor Ken ametuambia sio kila mtu unayesalimia na kumkaribisha ni mtu. Unaweza ukakaribisha malaika. Unakutana na mtu mmoja ukamsalimia, mkaongea na yeye, maisha yako yakabadilika. Are you hearing me? One person. Kuna watu ambao ni daraja. Wewe unamwona ni mdada, kumbe ni daraja la kukuvusha kutoka kwa mateso na kuhangaika. Mwingine ni funguo, unakutana na yeye, milango yote ambayo mababu walisema hautawahi kupita, unakutana na mwenye funguo, anakufungulia, unaanza kupenya.
When you pray, God answers by creating divine opportunities. Anakupatia opportunities za baraka sana. Nikutana na mpendwa mmoja akaniambia anataka nitambulishe kwa mmoja wa watu wakubwa sana miongoni mwa wanawake hapa Kenya. Anasimamia nchi 22, 22 countries, ana oversee. So akaniambia twende nikamuombe. Unajua kuna vichwa ukiambiwa uweke mkono unawaza twice. So nimeenda pale, tumepiga maombi, tumepiga maombi. And then akasema, mtumishi wa Mungu, hata kabla hujakuja, nilipojua unakuja, niliandaa sadaka. Sadaka na ni Kenya alitoa in dollars, $1,000 for less than 10 minutes prayer. Isn't that a good thing to do? Hallelujah. Ni divine opportunity. Niliona ni fursa. Kwa hivyo unakuwa na adabu na heshima unapokutana na watu ambao wana viwango fulani, kwa sababu hao ndio watu ambao unaweza ukapiga once. Unapiga tu just a call, alafu unakuta kitu kinakuwa. Remember, every prayer you will ever pray will be answered through a man. Oh, wacha nirudie tena. Sababu wengine mmemngojea Gabriel. Sikiliza. Every prayer that you have been praying, it will be answered through a man. So it is your responsibility to recognize that man, to recognize that person. Hallelujah. Yaani kweli umeomba, lakini Mungu anajibu hilo ombi kwa kutumia mwanadamu. Hallelujah. Nakumbuka David Asha pale akiomba, akasema anamwamini Mungu aanzishe biashara. Akawa ameomba, amefunga nini na nini, halafu akaleta ushuhuda. Akasema, I am happy to announce, sio jaba. Mnakumbuka? Sio jaba, yani ni kweli nimepata pesa, sasa biashara inaanza. Every time you pray, God uses men. That is why wacha kukaa kiroho sana, unawaza mambo ya mbinguni, haujali walio karibu na wewe. Anza kuwafikiria walio karibu na wao na wewe, wanaweza wao wakawa ndio muujiza ambao umekuwa ukigojea. Kuna wimbo wa Kikuyu waliimba wakanishangaza siku moja. Nilienda mazishi mahali fulani, alafu wakaweka ule wimbo wa Kikuyu. Nasema tigana nado something, tigana nado. Je, Pastor Jen unajua? Hebu sema ndo wasikie. Achana na watu, watu sijui ni wagumu, sijui nini, walimshinda Musa na kadhalika. Nasema huyu, are they serious? Tumetoka wapi? Tumekuja kuwasaidia kuzika, alafu anatuambia tuachanwe nao. Wapendwa, wacha nikwambie, you need people, you need men. You need men. Your vision needs men. Your life needs men around you. Hiyo mambo ya kusema wewe unajitosheleza, hiyo hautafika. Hivyo ndivyo Samson, the great deliverer, ended up as a great disaster because alikaa as a single man. Alikuwa anakaa kivyake, eti yeye ana nguvu ya Bwana. Hakuwa anahitaji watu. Sababu hata wakimfungia mjini, anang'oa gate, anatoka nalo. Hakuwa anaona haja ya kukaa na mtu. Simba wakimngojea njiani, anawaua peke yake. Hakuwa anaona haja ya kuwa na watu. Na kwa sababu hiyo watu hawakumtakia mema. Mpaka siku ya harusi yake, ambaye alikuwa best man akachukua mke wake. Anapokuja akakuta mke wake ameshaolewa na best man. Wacha mchezo bwana. Kaa na watu, kwa sababu opportunities ambazo unamwaminia Mungu zimo kwenye mikono ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So God answers prayers by creating divine opportunity. And lastly, number 4, halafu nikuwapatie kanuni ya kuzingatia sana ili upokee breakthrough. Nikupatie kanuni moja leo ni by divine intervention or by miraculous intervention. Miraculous intervention. Sasa watu wengi wanapendezwa na hii ya nne, hii njia ya nne.
ambayo Mungu huwa anaitumia kujibu maombi ya kimuujiza. You are doing literally nothing. You know, a miracle is a happening that you cannot explain by human intervention. Inatokea tu. Inatokea tu without any intervention. Hiyo inakuwa ni muujiza. Na wengi wanapenda hivyo. Unamuomba Mungu alafu unaenda unakaa kitu kitokee. Wengi ndio wanapenda hiyo sana. Hawataki mahali ambapo wanapewa idea, kwa sababu every idea is a call for responsibility. Na wengi wana carry irresponsible faith. Wana imani isiyopenda kazi. So wengi wanapenda hii njia ya nne. Unaomba wewe usifanye kitu, lakini unataka mambo yatoke. Unaomba upate kazi, lakini hautaki kuamka mapema, unapenda tu ukae nyumbani. It is true, God answers miraculously. Lakini tuelewe hii njia ya kujibu maombi mara nyingi nimeona ikitokea when it involves masuala ya afya, masuala ya bondages. Ninaona mara nyingi Mungu anatumia hiyo njia. Hiyo njia. Kama vile sijamuona mmoja wa dada zetu hapa ambaye alikaa kwenye ndoa miaka 7 hana mtoto. Wamekaa, amepewa pressure za kila mtu, wazazi, jamaa, nini, waliofunga harusi mwaka mmoja wamepata watoto watatu, ye bado nini, akawa anahangaika. Nikuja hapa nikamwambia, listen, dawa ya utasa ni kutumika. Ndio Biblia inasema Exodus 23:25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atakibarikia chakula chanu, hakuna atakayeharibu mimba na hakuna atakayekuwa tasa. Nikamwambia anza kutumika. Aka join praise, kaanza kutumika, kaanza kutumika. Maombi tumepiga na saizi she's nursing a baby son by service. So unaona ni muujiza, hajafanya gharama yeyote. So there is a time utaomba na pasipo kufanya chochote muujiza unatokea. So ujue Mungu anatumia njia hizo nne. Alright. Napenda tuangalie sasa one of the ingredients, moja ya vitu ambavyo vinahitajika kwa mtu ambaye anataka maombi yake yawe na breakthrough. Maombi yako ili yawe na breakthrough. Biblia inasema Yeremia 29 mstari wa 13, heartfelt prayers, heartfelt prayer, maombi yanayotoka moyoni, maombi yanayotoka moyoni. Yeremia 29 mstari wa 13 ni moja ya kanuni ambao ukiomba kwa moyo wako wote, Biblia inatuonyesha hayo maombi yatajibiwa. Biblia inasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Alafu tunaambiwa lini? Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. One of the major challenges ambayo inatusumbua ni half-hearted services, half-hearted devotions, half-hearted faith. Unakuwa wewe unataka Mungu aonekane, lakini wewe moyo wako uko mahali pengine. Maombi yanayotoka kwa moyo wako wote yana tofauti na haya maombi ya grammar na King James. There's a difference. Umewahi kujiuliza kwa nini mwingine anapiga magoti na mwingine hajawahi kupiga magoti mbele ya Bwana? Umewahi kujiuliza ni kitu gani kinaendelea? Mwingine anaomba hadi machozi yanatoka na mwingine yani machozi yake tutayaona kutakapotokea msiba. Umewahi kujiuliza ni nini kinaendelea? Mwingine analala kifudifudi mbele ya Bwana, Akilitia jina la Mungu. Na mwingine wala hata hatujui ama anaomba ama tu amenyamaza. Unaona tu mtu amekimya tu. Maombi yanayotoka moyoni yanagusa moyo wa Bwana. Yakitoka moyoni mwako yataugusa moyo wa Bwana. Na hapo ndipo anasema kwamba watu watanitafuta na mimi niko tayari wanipate, ila ninaweka condition, they must seek me with all their heart. With all their heart. With all their heart. Mungu apendwi vinye unataka umpende. Unajua nilifundisha couples kuna love languages. Wakati tulikuwa na couples meeting, nikamwambia kuna love languages. Kuna mtu ambaye love language yake anapenda maneno mazuri, affirmations. Kuna mwingine love language anajua anapendwa akiguswa, touch. Kuna mwingine love language yake ni zawadi, gifts, unatoa mavitu ya kueleweka. Mwingine love language yake ni create time for that person. Uwepo, uwe available, aongee story na uwe pale. I gave you 5 of them. Mungu love language yake ni all. Is it Deuteronomy 6 verse 3 ama verse 5? Inasema you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Yani Mungu anasema mi upendo wenye huwa ninakubali unatakiwa uwe hivi. Uwe media, I believe you are a part of the service. With all, verse 5. Nawe mpende Bwana Mungu wako namna gani? Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Now if you do this, you have nothing left. Umetumia nguvu zako zote, umetumia roho yako yote, umetumia moyo wako wote. So you have nothing left. Mungu anasema hivyo ndivyo mimi napenda kupendwa. Wewe unapenda upelekwe KFC. Mungu anasema mimi mtu akinipenda napenda nipendwe hivi. With all your heart, with all your soul, with all your strength. Hiyo ndio upendo ambao Mungu anapokea. Sasa when it comes to prayer, anasema ikiwa unataka nijibu, ikiwa unataka uone nguvu zangu, ikiwa unataka niingilie kati mambo ambayo unapitia, anasema pray with all your heart. Sasa ikifika hapo ndio mnatakiwa sasa unatofautisha maombi. Kuna maombi ya maombezi, intercession. Kuna maombi ya warfare, ya vita. Kuna maombi ya supplication and petition. Yote yale yana design yake. Kwa mfano, ni vigumu uombe warfare ukiwa umepiga magoti. Kwa sababu warfare inabidi una envision ni kitu gani unapiga hicho. Ndio maana unaona wengine tunatembea huko, tunatembea in the name of Jesus. Unaona mwingine anashika kama mashine gani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa sababu anaona adui ambaye anapambana naye. Hiyo ni warfare. Lakini unapo address Mungu, hautaendelea na tabia zenye ulikuwa unazitumia kwa address shetani na ulete hizo tabia kumaddress Mungu. Are we together? Mungu unaongea naye kwa namna tofauti. Ndio maana inakuwa ni rahisi kupiga magoti. Ndio wakati mwingine inakuwa ni vizuri una prostrate mbele ya Bwana. Kwa sababu unaongea sasa na mfalme wa wafalme. Unaongea na yeye ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye hana mwisho, ambaye hana mwanzo, ambaye hana baba, hana mama. Huyo ndiye unaongea. Unaongea na the consuming fire. Kwa hivyo unakuwa na adabu na heshima. Hallelujah. Anasema if I will answer your prayer, put the whole of your heart, donate your heart into what you are saying. Listen, ikiwa maombi uliyoomba hauyakumbuki, moyo wako haukuwepo. Yaani hata usiposema amina, najua hiyo ni dozi itakulewesha the whole week. Ikiwa haukumbuki maombi uliyoomba this week, your heart was not in it.
Moyo wako haukuwemo katika hayo maombi, because moyo wako ukiudonate into that prayer, you remember, you remember, and you wakati mwingine hata ukikumbuka unakuta hata mchozi unachirizika kwa sababu your heart is in it. Most of you mnaomba but your heart is not there. Unaona mwingine anasema anaomba huku anaangalia ni gari ya nani yule, kwa jina la Yesu Baba asante, hiyo ni gari nzuri, haleluya, e Bwana, e Bwana, mpaka una sahau ulikuwa umefika wapi, because moyo wako haupo katika the prayer. Ndio maana wengine tunaomba, unaomba, unaangalia, unasema okay, nimeomba 15 minutes. Kwa jina la Yesu. Your heart is not in what you are doing. Watu wakiomba na mioyo yote, unaweza ukashangaa saa moja umepita na wewe ulikuwa unafikiria ni dakika 5. Hujawahi kuomba, ulianza maombi umeface mbele. By the time unamaliza unashangaa, when did you turn? Kwa sababu moyo wako ulikuwepo katika ile prayer. Ni kuna one of my very special prayer warriors other than Pastor Grace ni mtumishi alikuwa anaomba kule India, alikuwa anaitwa John Hyde. Alikuwa anaomba yule mtumishi, mahali alipokuwa anaomba, wanasema kwenye God's General, wanasema palichimbika, magoti yalipachimba pakawa na mashimo, yakawa na mashimo. Sijawahi kuomba nikachimba chini, lakini nimewahi kuomba kiatu kika katika katikati kwa ajili ya vile nimepiga magoti muda mrefu na kiatu nimekikunja namna hii kinakatika. So mpaka siku moja nikavitoa viatu, nikamwambia Mungu, angalia, mpaka viatu vyangu vimekatika, nikikuomba changamka, fanya kitu cha kueleweka. Na Bwana akafanya. Put your heart in that prayer. Put your heart in your prayers. Wacha kuomba as if you don't care. Kwa sababu wengi wenu tunaomba lakini you don't care, ama atajibu ama hajibu. Wewe unaomba kwa sababu umeokoka. So unaomba, Baba Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Apostle Paul, nimekuja mwezi huu amesema ni breakthrough, nimegojea hiyo breakthrough. Sasa unakaa tu, wiki imepita, Mungu ujue alisema ni mwezi wa breakthrough, mimi nimengoja bado. In Jesus name. Lazima uweke your heart into what you are praying. Umewahi kufikiria Hana aliombeje mpaka sauti kakauka enough for her pastor kumwambia ni mlevi? Umewahi kufikiria? You know me, I'm very graphical. Mi napenda sana kupata picha. Ukiongea ninapenda graphics. So nikisoma Biblia ninasikia ati Hana aliomba, sauti haikuwa inatoka lakini kinywa kilikuwa kinaonekana. Eli akaja akamwambia, we mwanamke, utalewa mpaka lini? So Eli alijua na washirika walevi na Hana ni mmoja wao. Sasa akamwambia, we mama, utalewa mpaka lini? Ndio Hana akaacha maombi, akamwambia, mtumishi wako mimi sijalewa, na umimina moyo wangu. Are you hearing that? I am pouring my heart, my sorrows, nazimimina huzuni yangu, uchungu wangu, na umimina kwa Bwana. Eli akasema, Bwana akujibu. Akajibiwa that same day. That same day. Please donate your heart in your prayers. Help me talk to somebody next to you. Donate your heart into your prayers. Heartfelt prayers. Heartfelt prayers. Nimeombea watu wengi maombi, moyo wangu ukiwemo katika mahitaji yao. Na nimemuona Mungu akifanya vitu ambavyo sio vya kawaida. I'm telling you. Sitaki niwataje watu kadhaa ambao nimewaombea maombi kabisa kabisa mpaka machozi yanatoka, because my heart is in it. Na kitu ambacho ninaomba, ninaongea na Mungu. Ikifika kwa shetani, hauwezi ukaongea na shetani na machozi. Lazima tuwe na tujue tabia za kuongea na Mungu, tabia za kuongea na shetani na minguvu ya giza ambayo inashindana na maisha yako.
Whenever you use the whole of your heart, God will not despise. Is it Psalms 50 or 51 verse 17 or thereabout, 10 or 10, 9, 17. Inasema a broken heart and a contrite spirit, God will not despise. Mungu hatadharau hiyo dhabihu ya moyo uliopondeka. Mungu hatadharau hayo maombi ya mtu ambaye anaomba akiwa amepondeka. Ndio maana unaona mtu kama Ahab. Ahabu ameleta miungu mingi Israeli. Elijah akaenda akatoa unabii, akasema wewe utakuwa na, akamwambia malaana ya kila aina. Biblia inasema Ahab aliposikia yale maneno, na ni mfalme katili, kafiri, akavua mavazi, akavaa magunia, akajimwagia majivu, akalia mbele ya Bwana. Mungu akamwambia Elia, umemuona venye Ahab amejinyenyekeza mbele yangu. Akamwambia mambo ambayo ulikuwa umemwambia sitayafanya. God is touched every time unaweka moyo wako katika prayer. I challenge us today. Please use the whole of your heart kama unatarajia maombi yako yajibiwe. Hallelujah. Use the whole of your heart. Number two. And number two principle yenye inasababisha breakthrough prayers. Give strong reasons. Toa sababu za nguvu. Sababu za nguvu. Hapa ndipo huwa nawaambia watu, hakikisha the altar of remembrance of you is never empty. Hakikisha madhabahu yenye kumbukumbu ya matendo yako haiko empty. Kwa sababu nisiwafiche wapendwa, wapo watu wamo kanisani, lakini God cannot remember anything they have done. Kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha uzima ambako ukiokoka jina lako linaandikwa kwamba wewe utapokea uzima. Halafu kuna kitabu kingine kinaitwa The Book of Remembrance. Ni kitabu cha matendo mema, matendo mazuri ambayo umefanya, unaandikwa jina pale. Na hiyo ndo ninaita madhabahu ya kukumbukwa. Don't make it empty. Kwa sababu maombi mengine yanajibiwa kwa kuangalia hiyo madhabahu. What is it that you have done? My brother, my elder brother yuko Marekani na hajaokoka, anasema lakini anampenda Mungu. Okay? Si unajua hao watu ambao wanampenda Mungu na wanasema hata huwa wanamuomba. So miaka kadhaa akaambiwa ako na kansa. Ako na kansa na anahitaji operation. Lakini wakasema sijui wanafanya matesti nini nini nini. Aliponiambia kile kitu, nikamwambia my brother, sikiliza, wewe hauna kansa na wewe hautakufa. Nikamwambia kwa sababu mimi ndugu yako ninajua matendo yako mema. Yule kakangu amelipia watu school fees, watu ambao hata wengine hajawahi kukutana nao. Wakati wa msiba wa Pastor Grace, pale tu tumesimama hapo kwa mortuary, tunagojea watu wafike. Akaona mama sijui alikuwa anapeleka mtoto shule something like that, na akaleta kiatu cha mtoto ashonewe, kimechanika, kimefungua mdomo namna hii, akapatia fundi pale pale. Akamuuliza mama, kiatu kama hiki ni pesa ngapi? Akasema ni elfu sijui mbili. Akamwambia nenda ununue. Tuko msibani. He is that kind of a giver. Nikaomba, I remember I prayed. Nikasema he cannot die. If deeds are seeds. Nikasema hawezi, akawa. He is still alive. Alitoka ile hospitali, walifanya operation tu ya kutoa whatever it was, na he is still okay.
Without any recurring cancer. Iliondoka namna ile. Ndio hiyo kitu nilikuwa nawaambia, walimweka damu ya mzungu akawa mvivu kwa mwezi mzima mpaka alipozalisha damu yake. Alikuwa ananiambia, my brother, niliwekwa damu ya mzungu, nasikia tu kulala, sitaki kufanya kazi. Akaniambia ninangojea damu, mwili wangu anze kujitengenezea damu ndio nipate nguvu ya kufanya kazi. Na ndio nikapokea ufunuo wa communion. Kumbe tunaposema unakunywa damu ya Yesu, it's so true. Kama damu ya Yesu inaingia ndani yako, damu ya Yesu ina nguvu, sio mvivu, sio nini, sio mgonjwa. Kwa hivyo ukishiriki meza ya Bwana, ina maana damu ya Yesu ndio inashika usukani. Hallelujah. That is the fastest way ya watu wenye ukimwi kupona. Communion. Holy communion. Nimepatia wengi communion na HIV katani ikawa negative. I have seen that reality. I challenge us today. Do you have a strong reason? Wewe una sababu kwamba Mungu ajibu hiyo prayer? Because wengi tunao mahitaji mengi tu, ila you have no reason. Mungu hana haraka. Hana haraka, anaona kama ni wewe, anasema wewe endelea kuhangaika. Wacha nikawashughulikie watu wenye strong reasons. I remember siku moja niliamka nikawa na madalili yanafanana sijui kama malaria, sijui kama pneumonia. Pastor Grace akaniambia hiyo, akasema unasikia baridi na mifupa unasikia sijui nini. Nikamwambia ni maviungo hivi, nasikia kama sina nguvu. Hiyo ni malaria. Nikashika Biblia nikasema, Mungu, njoo chukua Biblia, nenda kahubiri, kwa sababu mimi inaonekana niko na malaria. Strong reason. Strong reason. Kile kitu whatever it was iliondoka pale pale bila kukemea. I just gave a strong reason. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, there was a service in the evening. I preached the same day bila dawa yoyote. I want you to know, brethren, Mungu hafanyi mambo hovyo hovyo. God is very transactional. Did you hear that? Mungu anafanya mambo kama mfanyabiashara. Nipe, nikupe. So, wokovu tu ndo unapata bure, lakini sio bure kwa sababu umeshalipiwa na mwingine. He's so transactional. So, utainuliwa mwaka huu. Mwaka huu utapokea msaada wa Bwana. But there must be strong reason. Why do you need that car? Ni kweli wewe unamwamini Mungu akupatie gari ya nini? Ni kweli Mungu atakupatia nyumba. Hata kwenye Biblia amesema we shall build houses and we shall inhabit them. Kwa hivyo ni kweli ameweka kwenye agenda kwamba wewe utakuwa na nyumba, but give him a strong reason. Usiseme umechoka, landlord kila mara anakuzomea. That's not a strong reason, because sio wewe peke yako ambao unazomewa na malandlords. Give a stronger reason. Nilipopata ufunuo wa strong reason, that time wapendwa, nilikuwa naishi kanyumba, niliwaambia kanyumba kenye kalikuwa kananyesha, na hatukuwa na kiti, hakukuwa na, ni mattress peke yake. Ukitaka kukalia unakalia vitabu. So kukinyesha tulikuwa tunahamahama, tunahamahama. Wakati mwingine unakuta tunaweka kikombe hapa, sufuria pale, sahani pale, mvua ipite. Ni ile nyumba, yani tukitoka kwenye ibada tunaangalia ama kuna watu around ili wasione penye tunaingia. Wakati mwingine nakumbuka tulipitiliza maksudi, tunapitiliza watu wasijue mahali tunaishi. Mimi na Pastor Grace na watoto wangu. I'm telling you. So nikaingia pale siku moja, tukaanza, Mungu ametuambia kuhusu strong reasons. Nikapata strong reason kwamba Mbeya wahubiri wanapokuja wanahangaika kwa kulala. Nikaambia Mungu, nipe nyumba nzuri ambapo nitakuwa ninalaza watumishi wako. That strong reason worked like magic. In about 2 weeks nikapokea email kutoka kwa mtu, mpaka leo hata sikumbuki jina lake, lilikuwa jina ngumu. Akasema, najua hunijui, Lakini nimepata email yako sijui kutoka kwa mtu fulani mliwahi kukutana miaka ya nyuma, na Mungu ameniambia nikutumie pesa za rent. Akatuma $600 rent. Yani tukaenda tukapata 4 bedroom de pale penye sasa uchangamfu ule ndo ulinipeleka, nikakuta nyumba nzuri. Sikuelewa ninaingia katikati ya wachawi. Ule mtaa ulikuwa ni mtaa wa wachawi. So pande huu mchawi, upande huu mchawi, ukivuka upande wachawi. Wachawi walikuwa wamejaa pale. Nimeingia pale, nimepata nyumba nzuri, kumbe watu hawakai kwa sababu ya vurugu za wachawi. Kaingia, but I was so happy. Ile nyumba tulikaa, tulikomoa wale wachawi kweli kweli. Isikupe shida. Ukiwa na Mungu upande wako, haijalishi walio kinyume na wewe. Do you have a strong reason ili Mungu akujibu? Find a strong reason. Hana alikuwa anatoa double offerings zenye Penina anatoa. Yeye alikuwa anatoa double, lakini utasa haukuondoka mpaka alipoleta a strong reason. Alikuja akamwambia Mungu, baada ya 12 years. Can you see how you can delay yourself? Kwa kukosa strong reason. For 12 years alikuja akamwambia Mungu, Mungu, nimegundua unahitaji pastor katika hii kanisa. Kwa sababu unajua vijana wa Eli walikuwa wana rape wanawake wenye wanakuja kutoa sadaka. Eli mwenyewe alijitengenezea uma yenye ncha mbili, anachovya hivi, anachukua nyama za Mungu, anakula nyama za Mungu. Biblia inasema alinenepa, akanenepeshwa na nyama za Mungu mpaka alipoanguka kutoka kwenye kiti akafa. Can you imagine ilikuwa ni weight ya namna gani? Eti hicho kitu waanguke na. So Hana kumbe alikuwa amesanifu, ameresearch pale, akaona hawa watumishi ovyo. Unajua at times wachungaji tunakaa madhabahuni tunajifikiria washirika hawajui madhaifu yetu, hawaoni viburi yenye tuko navyo, hawaoni venye tunaongea vya ovyo, wanaonaga. Hana aliangalia akasema, hapa we need another pastor. Akaenda kwa Mungu akasema, Mungu nakuomba tumia tumbo langu la uzazi nikuzalie mtumishi. Ah, my God, my God. Strong reasons. Strong reasons zinasababisha maombi yajibiwe. Do you have a strong reason? Wengine mnasema, Mungu unajua nilimaliza shule 20 years ago, wenye tulikuwa na wao already wamefika. Mungu nitendee. That's not a strong reason. The strongest reason must be connected to the kingdom. Una identify kazi ya Mungu, una identify kitu cha kufanya katika nyumba ya Mungu. When you identify like that, ujue it is very very possible for God to answer your prayer kwa sababu of a strong reason. Strong reason. Kitabu cha Isaya 38, ukisoma kwa wakati wako kuanzia huo mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, utasikia Hezekia ameletewa habari, akaambiwa, Hezekia, jipange, andaa mambo ya kwako, kwa sababu utakufa, hautapona. Ukisoma pale Isaya hiyo 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, utasikia huo mstari wa pili, aligeukia ukuta akamwomba Mungu akasema, kumbuka. Alikajigeuza akaelekea uso wake ukutani akamwomba Bwana. Mstari wa 3 akasema, e Bwana, kumbuka haya na kusihi. Listen to the reasons zenye anasema kwamba yeye hataki, hatakufa. Anasema kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia kwa uchungu. Ukifuatilia haya mambo ambayo anayataja venye alitembea kwa ukamilifu, ukisoma hiyo kuanzia 35 pale 36 kuendelea, utasikia Israeli walikuwa karibu kumwacha Mungu. Hezekia ndiye alisimama Akawaambia, jamani, Mungu wetu anaweza, tutamwamini, tutaendelea kumtegemea. Wakati ule wametishiwa na jemedari mmoja anaitwa Senakeribu, anawaambia atawalisha kinyesi chao na mikojo yao. Hezekia alisimama akasema, hapana, tuendelee kumwamini Bwana. Sasa ameambiwa atakufa, akasema Mungu kumbuka, kumbuka what I did. So what have you done that you can remind God? Strong reason. Nimalizie kwa kusoma Isaya, kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26. Nimalizie kwa hili. Isaiah 43:26. Isaiah 43:26. Strong reasons. Very important. Biblia inasema unikumbushe. Ni Mungu anasema unikumbushe na tuhojiane. Manake go back to your archives. Angalia ni vitu gani umefanya kwa ajili yake, umkumbushe. Umkumbushe. Alafu anasema eleza mambo yako. Ukinikumbusha, eleza mambo yake upate kupewa haki yako. Yani God is so honest. Anasema we nikumbushe tu ni vitu gani ambavyo ni vya maana umefanya kwa ajili yangu, unikumbushe hivyo, halafu ukinikumbusha nitaweza kukutendea haki. That is why Biblia inasema be rich in well doing. Tuwe matajiri wa matendo mema, tuwe matajiri ya uhisani. Mungu anataka tuwe very committed. Halafu ukiomba anakimbia kufanya. I challenge us today. This is our month of breakthrough causing prayers. But you need heartfelt prayers. You need prayers that has strong reason. Na mengine tutaendelea on Sunday. Naomba tusimame. Thank you, Lord. Asante Bwana Yesu. Lord, I thank you. Glory to your holy name. Hebu inua mikono yako juu. Ongea na Bwana Yesu. Nina uhakika kuna kitu Mungu amesema na wewe. Nina uhakika kuna challenge Mungu ameweka kwako. E Mungu, ninaomba, tunataka kupata breakthroughs this month. Umesema na sisi vitu vya ajabu. Umesema na sisi mambo ya kutisha. Mungu, tunaomba kwa jina la Yesu. Mioyo yetu ambayo tumekuwa tunaitoa nusu nusu, leo we are repenting. Somebody needs to repent. You've been very casual in your prayers. You've been praying prayers you don't believe. Umekuwa unaomba na wala utarajii majibu. Umekuwa tu unalalamika. Hauna sababu yoyote, kwa sababu wewe haufanyi matendo yoyote ambayo unaweza ukakumbuka kwa Bwana. Just take a minute. Just take a minute before God and just repent. Oh Jesus. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, so true, with thanksgiving, I'll be a sanctuary for you. Lord, prepare me
Lord, prepare me a sanctuary,
to be pure and holy, tried and true, so true, with thanksgiving, Bwana Yesu. E Bwana, tunaomba ganga mioyo yetu, tutibu mitizamo yetu kwako. Bwana, tusamehe waliolalamika, walionung'unika, waliosema umewaacha, waliosema uko mbali, waliosema huwajali. E Mungu, tunatubu mbele yako. Bwana, tunatubu kwa kuomba maombi pasipo kuweka mioyo yetu yote hapo. Tunaomba msamaha, tunaomba rehema leo kwa jina la Yesu. Mungu, kama mtumishi wako, ninaomba huu mwezi wa Breakthrough Causing Prayers, kila mmoja anayenisikiliza I access breakthrough this month. Maombi yao yaanze kupokea ladha, maombi yao yaanze kuwa na furaha, maombi yao yaanze kuwa na majibu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Sema amen.
Amen. Yes.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haya ni mafundisho yenye yanakupatia kazi, sio mafundisho ya kuombewa. Ni mafundisho ya uende ukatendee kazi. Ukitendea kazi, unaingia kwenye upenyo wako. So I challenge you, go and practice what you have heard in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen. Naomba tukae chini mara moja. Ni appreciate sana presence ya MC Amos kutoka Nairobi. Alihama kutoka na